Naam, uhaligani mpenzi mfuatiliaji wa Swahili News, karibu tena hapa kwenye viwanja vya Leaders Club. Hili ni eneo au ni kiwanja ambacho leo usiku au mkesha huu kuelekea siku ya Pasaka kutakuwa na tamasha kubwa kabisa, tamasha la kuabudu, na tamasha hili lengo kuu ni kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Tamasha hili ambalo limeandaliwa na Msama Promotion. Kama unavyoona, kama unavyojionea, hizi ni stage ambazo zinafungwa hapa kwa ajili ya leo, kwa ajili ya usiku wa mkesha. Tamasha hili litaanza leo usiku na litakamilika kesho. Watu tutakesha, tutaabudu kwa kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie, atufanyie wepesi wa majambo yetu. Mimi naitwa Mwandika Junior Jeyala nikiripoti kutoka hapa kwenye viwanja vya Leaders Club. Sina la ziada. Nyuma ya kamera ni mtaalamu Halwatan Hala Habibi Kombo. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia, ili wewe wa kwanza au mjanja wa kupata update zetu mbalimbali. Asante.
Kama ambavyo mnavyoona, maandalizi ya tamasha la Pasaka ni kwa watu ambao wanasema kwamba mambo yanakwenda barabara, ni moto, ni moto, ni furaha, ni shangwe. Unavyoona hapa mambo yako safi, tuko uwanjani hapa. Unavyoona hili jukwaa kwa muda huu ndio anamalizia. Kwa hiyo vyombo hivi mpaka ikifika jioni, vyombo hivi tutakuwa vinaanza kulia, wasanii watakuwa wanapita hapa wanaanza kutesti mitambo kuhakikisha kwamba siku ya kesho tamasha la Pasaka hapa linakuwa ni moto, inakuwa ni kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu, yani inakuwa ni sherehe, watu watasherekea, watu watafurahi. Sikukuu ya Pasaka itakuwa ni sikukuu nzuri, na pia siku pia ya kusherekea miaka miwili ya uongozi wa mama yetu Samia na kumshukuru Mungu kwa uongozi wake ni siku ya kesho. Mambo yatakuwa ni mazuri, wachungaji, maaskofu watakuwepo hapa. Siku hiyo itakuwa ni siku ya sherehe. Kwa hiyo nataka niwaambie wakazi wote wa mji wa Dar es Salaam, majirani zetu mikoa ya Pwani, Morogoro, tunawakaribisha sana kwenye tamasha la Pasaka. Waimbaji wako wengi sana. Yaani nataka niwaambie siku ya kesho ni wewe, kiingilio chako ni mguu wako, ni bure, ni bure, hakuna kiingilio. Msama Promotion imeandaa tamasha la Pasaka katika viwanja vya Leaders. Mtu akikwambia kwamba Msama Promotion wako sehemu nyingine usiwasikilize. Tuko Leaders Club na hamna kiingilio, ni bure. Tumeamua kufanya huduma siku ya kesho, mje kwa wingi kabisa. Kama tulivyotangaza, waimbaji wote waliotangazwa wote wapo na wameshaingia katika mji wetu wa Dar es Salaam. Na kama tulivyotangaza kupitia vyombo vya habari, mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Nape Nnauye, waziri wa habari, ndio ataongoza, atamwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ndio itakiwa kuwa mgeni rasmi, lakini amemtuma, anawakilishwa na Mheshimiwa Nape Nnauye ambaye ndiye atakuwa mgeni rasmi siku hiyo ya tamasha ya Pasaka kesho. Kwa hiyo wakazi wa Dar es Salaam waje tusherekee sikukuu yetu ya Pasaka. Wakristo wote tutakuwa hapa tukisherekea sikukuu. Na kama ninavyowaambia, mnavyoona hapa kutakuwa na vitu vyote, michezo ya watoto, mabembea, kuslaidi, kila kitu kitakuwepo hapa. Vinywaji vyote mnavyoona hapa pale, vinywaji viko vingi tu vitakuwepo hapa. Michezo yote ni hapa, waimbaji wote ni hapa. Nataka niwaambie wakazi, familia, msihangaike pa kwenda ni wapi. Leaders Club, njoo na familia yako. Ulinzi utakuwepo wa hali ya juu. Jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni limetuhakikishia kwamba ulinzi utakuwa ni wa kutosha kuhakikisha kwamba kila mwananchi anayekanyaga katika viwanja vya Leaders atakuwa salama yeye na mali zake. Na tuna ulinzi wetu pia, tuna ulinzi wetu wa makampuni ya ulinzi atakuwepo hapa kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwa ni shwari kabisa.
1, 2, 3.
Kutoka kwenye viwanja vya Leaders leo tuko hapa, lakini ni maandalizi ya kesho Pasaka. Lakini ningependa tu kumkaribisha ndugu yangu Mneki Mheshimiwa Mlao Ramadhan. Juzi tuko kule kwake kule Karim J, lakini leo hii naomba Mheshimiwa Mneki nikukaribishe hapa. Jina langu naitwa MC Moses au Mr. Matobe Tanzania. Nakukaribisha sana Mheshimiwa Mneki Mlao Ramadhani, mtu wa watu, mtu wa Mungu. Juzi umetuheshimisha sana vijana na watu wamefurahi sana. Dar es Salaam ilisimama, ulifanya kitu cha ajabu sana, kikubwa sana. Hivyo Mheshimiwa Mlao, karibu sana Mlao Ramadhani Mneki, karibu sana hapa Leaders. Tuendelee na tamasha letu lingine. Asanteni sana na karibuni sana wananchi wote.
Ukiwa mwendelezo wa kuonesha matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hapa kutoka viwanja vya Leaders Club. Hii ni Swahili News. Tuko na meneja kutoka Coca-Cola au wadhamini kutoka Coca-Cola ambao pia ni masponsa wa ili tukio au zoezi ambalo linatarajiwa kufanyika kesho la kuabudu na kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, tamasha ambalo limeandaliwa na Msama Promotion. Dada, habari yako?
Salama za kwako.
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Mpoki Jafet Mwambete, ni Special Event Manager kutokea kampuni ya vinywaji ya Coca-Cola Kwanza Tanzania. Tupo hapa kwenye maandalizi ya tamasha linalotarajiwa kufanyika kesho tarehe 9 siku ya Pasaka hapa Leaders Club. Lengo kuu ikiwa ni kusifu na kuabudu pamoja na kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Kuna baadhi ya wananchi labda wanasema mimi nitaingiaje pale au kiingilio kipoje? Labda kwa upande wa kiingilio hali ikoje?
Kwa upande wa kiingilio napenda kuwatoa hofu tu wananchi, kiingilio ni bure. Yeye tiketi yake ni yeye kufika mahali hapa kuweza kushuhudia ni nini kikubwa kilichoandaliwa na Msama Promotion na hatojutia. Tunapenda kuwakaribisha wananchi wote, lakini pia wakifika mahali hapa wasiache kunywa kinywaji chetu pendwa kutokea kampuni ya Coca-Cola Kwanza, ambapo tutakuwa na vinywaji mbalimbali, maji, juisi, soda aina zote watapata. Lakini pia wasiache lengo kuu la tamasha ambalo ni kusifu na kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante. Yes, bwana huyo ni mdhamini Coca-Cola ambaye wanadhamini tamasha hili la kuabudu na kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi sina mengi zaidi ya kukuelezea wewe, kikubwa tusubiri siku ya kesho ifike. Asante. Yes, hii ni Swahili News, ni tukiendelea kukupa update mbalimbali ambazo zinaendelea hapa kwenye maandalizi ya tamasha la mkesha wa Pasaka siku ya kesho, ina maana siku ya Jumapili. Hili ni tamasha ambalo limeandaliwa na Msama Promotion kwa ajili ya kukuletea tamasha hili la kuabudu, kumsifu Mungu pamoja na kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukiendelea na matukio mbalimbali, tunataka tuzungumze na engineer ambaye amefunga sound right pamoja na stage kwa ajili ya siku ya kesho. Bwana, habari yako?
Mungu ni mwema.
Kwa majina wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kennedy Kaniki Makelele kutoka EFM na TVE. Mimi ni engineer wa lighting.
Bwana, una neno gani la kuambia watu kwa ajili ya siku ya kesho ya mkesha wa Pasaka?
Najua Wakristo wote walifunga, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wametimiza kile ambacho waliweka nia kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa ajili ya viumbe hai tuliopo chini. Tunaenda kusherehekea uwepo wa Mwenyezi Mungu, kumtukuza, kumshukuru, kufurahia, tuimbe pamoja, tusherehekee Pasaka njema. Tunawakaribisha, tunasema asante.
Una neno gani la kumalizia kwa wale wananchi ambao wana wasiwasi kwamba kesho kutakuwa hapa labda na kiingilio, watakuwa na wasiwasi, watashindwa kuingia? Una neno gani la kuambia?
Kiingilio chao ni upendo wa Mwenyezi Mungu. Kama wao wana upendo wa Mwenyezi Mungu wa kweli, wanapenda kuabudu na kusujudu, basi wakaribie. Kiingilio ni mguu wao, hakuna kiingilio. Waje mapema zaidi, tuko kwa ajili yao. Maandalizi yanaenda vizuri, tuko 99%, tumebakiza 10% tu ya kuhakikisha furaha yao, kile walichokitarajia kiko mioyoni mwao. Na sisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nchi yetu, taifa letu, rais wetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, karibuni, tunawakaribisha sana sisi pamoja na Msama Promotion.
Yes, mwananchi yoyote ambaye una wasiwasi kwamba kesho kutakuwa na kiingilio chochote kufika hapa kwenye viwanja vya Leaders, hapana, ondoa shaka. Kiingilio ni imani yako na mguu wako. Karibu tena, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment YouTube channel yetu Swahili News. Mimi naitwa Mwandika Junior JL, nyuma ya kamera anaitwa Al Habib Hamed Kombo. Asante.